Naam, moja kwa moja basi karibu tena zaidi kwenye Pita Pita za kwangu. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala. Karibu popote pale ulipo, tuenende kwa pamoja. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, of course, lazima nipita pite na kadhalika. Naam. Nikafika eneo la kwanza, nilifika eneo la Voi. Voi kwa kule Taita Taveta kule Voi. Naam, jamaa mmoja kutoka katika eneo hili aliteketeza zawadi ya mkewe wa awali akidai kwamba alitaka kumhonga ili warudiane. Jamaa huyo na mkewe walitengana miezi kadhaa iliyopita baada ya kuzozana na kila mmoja akaanza kuishi kivyake. Lakini baada ya jamaa kufanikiwa maishani, mkewe aliamua kumkabidhi zawadi kumshawishi ili warudiane. Na jamaa alifanyaje? Ukifika mahali mtu ambaye mlikuwa mwapendana, alafu ndio huyo anakutumia zawadi, what will you do? Utafanya? Kwa hivyo jamaa alipoona ametumiwa zawadi na mke wake wa zamani akasema ama pia kuna mazingaumbwe hapa. Akasema hapana, sitaki. Na akaamua, akafika mahali basi akaamua kuchoma hiyo zawadi. Sijui angalikuwa ni wewe ungefanyaje? Na ni sawa au si sawa? Naam. Baada ya pale nikatoka kule nikavuka mpaka nikasema acha nikuja Nairobi kidogo hapa jijini. Nikaenda eneo la Roysambu Nairobi, ambapo siyasemekana kwa jamaa mmoja wa hapa alizimwa vikali na mkewe alipomgombeza baada ya kumpasha alikuwa mpango wa kando wa landlord. Habari zasema kuwa jamaa huyo alikuwa ametelekeza mke na watoto wake licha kuwa na kazi nzuri. Na hapo ndipo mama alianza kuchangamkia landlord. Sasa wewe umetelekeza familia yako, umeacha mke na watoto. Kwa hivyo akifika mahali wakaanza kujipanga, landlord akaanza yeye ndiye ananunua chakula, yeye ndiye ananunua breakfast, yeye ndio. Lakini hata mume wako akikaa kule nje amepotea, ama mke wako akae kule amepotea, does it give you a reason to be unfaithful? At times we are looking for reasons kufanya vitu ambavyo tunataka kufanya. Acha hizo, kuwa na msimamo. Lakini pia nasi sote kwa pamoja kuwa na msimamo. Na jambo la pili, usitelekeze familia yako, tushughulikiane ipasavyo. Naam, nikitoka kule basi nikarudi kule Coast, kule Mtwapa mjini. Mtwapa mjini kuna kisa kimoja kilitokea ambapo basi buda mmoja aliyekuwa na mke wa mtu yani kuna mzee mmoja ambaye ni tajiri, ana mihela. Kwa hivyo wakati mmoja akawa na mke wa mtu kwa gari lake, of course, na jamaa huyo kibahati nzuri ama bahati mbaya akawapata pale. Alipompata jamaa akafikiria, akagundua yeye mwenyewe hana hela. Huyu ni jamaa ni bwenyenye ana mihela. Jamaa alimwambia hivi, akapata, alienda akafungua, bahati nzuri hawako wamefunga mlango ama bahati mbaya. Akaenda akawapata na akafungua akawapata. Na akamwambia mzee, fanya hivi. Nimekuachia huyo mke. Nimekuachia, kaa naye, ongezea kwa yule wako. Sitaki tena, kaa naye. Akiwa wewe huyu bwenyenye utadu. Haya, na jamani fanya uamuzi wa busara ama semi kitu. Naam. Napomalizia pale, naona muda wetu ndio huu basi. Napomalizia nikafika eneo la Samburu kule Kwale bado, ambapo basi kuna demu mmoja wa hapa alimkemea dada yake alipomtaka atafute mpango wa kando kwa sababu mumewe hana uwezo wa kifedha wa kukidhi mahitaji yake. Yaani sister anatokea kule anakuambia, sister, si nikushauri tu. Si tafuta mpango maana mzee wako hana pesa. Really? Sheitani ashindwe. Au sio? Hiyo ni saitani ashindwe. Yaani unamshauri dadako na mwenyewe hujaolewa, unaanza kumwambia tafuta mpango, ushindwe kabisa. Anyway, ni mambo ambayo yanafanyika mpendwa msikilizaji, Mungu atusaidie. Ni katika pita pita za kwangu, ni hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala. Ulimwengu na mambo, tunasema kuishi kwingi kuona mengi, na zaidi kutembea kwingi kuona mengi zaidi. VMM nawapenda zaidi. Haya basi, moja kwa moja make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share. Kuna alama ya kidole hivi inamaanisha thumbs up. Basi make sure pia umeclick pale inamaanisha like. Alafu kando na hapo semezana nami tu pale, semezana nami pale. Unaweza nipata pia kwenye mail ya kwangu, enda kwenye Facebook pia unaweza nipata pale MC Victor Mandala, like my page. Nipate kwenye mail, unaweza tuma ujumbe wako kwenye mail ambapo ni mandalavictor7@gmail.com na kadhalika. Tuzidi kusemezana pale, na zaidi ya yote Mungu akutende wema. VMM napenda zaidi. Bye bye, na make sure umesubscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, semezana nami, alafu click thumbs up inamaanisha like na kadhalika. Hai, ulimwengu na mambo. Bye bye.